Kutokana na juhudi za serikali, Mheshimiwa Rais kuitangaza nchi yetu nje na kuvutia wawekezaji na kuweka mazingira mazuri, lakini pia na ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje aliyofanya Saudi Arabia mwezi Aprili, ambapo alikutana na wadau kutoka Wizara ya Kilimo ya Saudi Arabia pamoja na wengineo, na iliamuliwa wakati ule kwamba watembelee Tanzania kuangalia namna ya kufungua fursa hususan kwenye mifugo. Tumepata kama mmesikia kibali cha kusafirisha nyama, lakini pia kuna fursa ya kusafirisha mifugo hai. Nasema mifugo hai, sisemi wanyama hai, maana kuna tofauti kidogo. Na kwa maana hiyo wamekuja, lakini pia wamejiongeza zaidi, wamekuja na shirika la serikali linaitwa SALIC ambalo linahusika na uwekezaji kwenye kilimo na mifugo. Wanahusika na mazao aina 12 katika maeneo hayo. Wao wanaangalia namna gani wanaweza wakafanya kazi hapa na Tanzania, ama kwa kuagiza bidhaa au kwa kuwekeza na kuzizalisha hapa Tanzania.
Usually we are looking for a mutual beneficial relationship. We are looking for the win-win situation. So if there is any opportunity here is not added any value to the host country, Tanzania, for example, we will not go to it, even if it's profitable and attractive. So this is one of our major value.
Mpaka hivi sasa nchi ya Saudi Arabia imeweza kuwekeza nchini Tanzania kwa maana ya wawekezaji wa Saudi Arabia walioko Tanzania. Tunayo miradi 13, lakini imewekeza kiwango kikubwa sana cha mtaji, ambapo mtaji uliowekezwa mpaka sasa hivi ni dola milioni 55.2, na hivyo imeweza pia kuzalisha ajira nyingi kwa Watanzania. Matarajio yetu ni makubwa kwamba sasa wawekezaji hawa watakapoanza hii miradi yao ya uwekezaji wataweza kuleta mitaji mikubwa zaidi, lakini vile vile kuzalisha ajira zaidi kwa Watanzania. Kama tunavyojua, hizi maeneo matatu ambayo tumeyataja ya kilimo, mifugo na uvuvi ndio ambayo yameajiri Watanzania wengi katika maeneo ya pembezoni.